Mheshimiwa mbunge alipoongea aligusia mambo mawili yanahusu moja kwa moja wizara yangu. Kwanza la watumishi. Ni kweli juzi nimeongea na watumishi wa serikali waliopo Kigoma mjini. Mkoa wenu una upungufu wa watumishi wa serikali asilimia 42. Yaani katika kila watumishi 100 wanaotakiwa kuwepo mkoa wa Kigoma, 42 hawapo. Nimewaeleza kwamba tumeanza kuajiri, tumeajiri kuziba kwanza mapengo yale vyeti hewa na vyeti vya kugushi 15,000 tumeshaajiri, tumeshaajiri wengine 22,000 tayari, bado tunataka tuajiri wengine 32,000 katika mwaka huu wa fedha. Malengo ni kupunguza kwa kiwango kikubwa upungufu wa watumishi walioko. Juzi nimeongea na watumishi pale, na Jumatatu kabla sienda vijijini nimeomba niongee na watumishi wote wa serikali waliopo hapa, na moja nalowaeleza kwamba mchezo wanaoufanya na ujua. Tukisema Kigoma kuna mapengo ya kazi, ikitangazwa mtu anafanya interview anashinda, akifika Kigoma akianza akikaa miezi 6 anaanza mipango ya uhamisho. Kwa hiyo Kigoma inakuwa ni mahala pa kuingilia ndani ya utumishi wa umma, lakini akishaingia anatafuta namna ya kutoka. Sheria zetu zinasema mtu akiajiriwa anatakiwa kae pale miaka 3. Kwanza anatakiwa athibitishwe, akishathibitishwa miaka 3 afanye kazi ndio aanze fikiria kuomba uhamisho. Kwa hiyo na sisi tunaotoa barua za uhamisho tawasiliana na wizara zote kwamba jamani, huyu aliomba kazi na akaambiwa kazi iko Kigoma na akakubali kwenda Kigoma na akafika kwenda Kigoma. Sasa akifika asisumbue tena. Hili la nani, mheshimiwa, nikutoe hofu na bazuri mwenyewe umetoa takwimu hapa za malimbikizo ya madeni ya watumishi. Umetoa mfano walimu wa msingi tumepunguza, sekondari tumepunguza, utawala tumepunguza. Nia ya rais ni kumaliza madeni ya watumishi yote. Ndio maana amesema ukimhamisha mtu, haya madeni mengi ni watumishi waliohamahama kwenda mahali. Ndio maana rais amesema ukimhamisha mtu, kitu cha kwanza muandalie hela yake ya uhamisho, ili isije ikawa rais anapunguza madeni na sisi tunazalisha madeni mengine kwa kuhamisha. Kwa hiyo mheshimiwa mbunge, nikwambie kwamba haya tunafanyia kazi. Sasa ndugu viongozi, waumini wenzangu, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, shughuli ya ujenzi wa hosteli ya chuo inatuhusu sote. Wenzetu wametuambia jitihada walizofanya hadi sasa, na leo nimeweka jiwe la msingi la hosteli hii. Rai yangu kwenu, ninaomba kila mmoja wetu aguswe moyoni na kuchangia kwa moyo wa upendo kile ambacho Mwenyezi Mungu amemjalia. Pamoja na kwamba chuo hiki ni cha kanisa, ninawapongeza kwa kufungua milango kwa watu wote bila kujali imani zao, kwa kufundisha masomo mengine yasiyo ya dini. Ninaambiwa hapa mtaanzisha mafunzo ya VETA. Yakianza mafunzo ya VETA, hatutauliza umebatizwa mwaka gani, wewe uko dhehebu gani, umekuja kujifunza mafunzo ya VETA. Na tunaamini kwamba ukitoka hapa utakwenda kusaidia jamii ya Watanzania. Hatua hii ni muhimu sana kwa maendeleo ya watu wa Kasulu na kwingineko. Mimi nimefurahi katika shughuli yetu ya leo, mbunge wetu wa hapa mjini ameshiriki na amekuelezeni yale ambayo serikali ya Rais Magufuli inakufanyieni katika jimbo lenu, katika wilaya yenu, na alimalizia mwishoni katika mkoa wenu wa Kigoma. Sasa napenda kutangaza kwamba harambee ya kuchangia ujenzi wa hosteli ya Lake Tanganyika Theological College nimeizindua rasmi, na mimi ambaye ni mwaliko, naomba Baba Askofu ni ukabidhi shilingi milioni 2 kuchangia ujenzi wa hosteli. Nimalizie kwa kushukuru kwa mara nyingine tena kwa heshima mlionipa ya kuwa mgeni rasmi katika shughuli hii ya leo. Mmenipa heshima kubwa sana. Mwisho, napenda niwapongeze kwa mipango mizuri, hususan ule wa kuanzisha programu ya shahada katika chuo hiki. Naamini nitausimamia na kuufanikisha.